Daladala, wa magari, kutojaza watu wengi. Lakini kubwa, ameeleza vizuri Dr. Janet, ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya majimaji ambayo yanatoka mdomoni, kwenye pua, hususan kwenye mdomo na pua. Kwa hiyo kama umepiga chafya au umekohoa, una majimaji. Mimi nadhani tangu nimekuja hapa sijajishika usoni. Kwa hiyo nikitoka hapa, kwa sababu maiki zenu hizi nimezigusa, naenda kunawa mikono kwa maji na sabuni tiririka. Lakini pia kuna watu wameweza kutengeneza kina kitu kinaitwa vitakasa mikono, sanitizer. Lakini pia hili naomba niwatoe hofu wasiwasi. Sabuni na maji yanatosha. Sanitizer ni kwamba huwezi kutembea maji na sabuni kila sehemu. Kwa hiyo sio kwamba kila mtu kwamba lazima awe na sanitizer sasa hivi. Maji tiririka na sabuni yanatosha sana. Na nafurahi Dr. Janet pia ameeleza kuhusu maski. Sio kwamba kila mtu sasa lazima avae maski. Kwa sababu ndio shida nyingine mimi naiona hapa, tusipokuwa waandishi wa habari ni waombe, tusipokuwa makini watu wataumwa corona kutokana na pressure hii ambayo tunapeana wenyewe, lakini sio kwa sababu wamepata maambukizi. Yaani lazima tuwe watulivu, tuzingatie maelekezo ya wataalamu, tuzingatie maelekezo ya serikali. Na sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya chini ya viongozi wetu tunasimama imara kuhakikisha kwamba tuna contain ugonjwa huu. Narudia kusema habari kwetu sisi ni habari njema. Bado ni imported cases. Mkiangalia kule ni imported, zimeingizwa. Ingekuwa ugonjwa umeanza kwenye jamii, tungeweza kusema labda kidogo kuanze kuwa na changamoto. Lakini tuna uzuri wake, tunajua ameingia lini, amekutana na nani, alikutana na nani, na mtu mmoja anaambukiza watu wawili mpaka watatu. Kwa sababu kwamba mtu mmoja ataambukiza watu wote. Sasa Dr. Janet, tunataka kumaliza, alafu mkuu wa mkoa ufunge.
Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda nianze kusema kwanza kwa dalili, nipende kuziweka hadharani ya dalili hizi ambazo wengi wa Watanzania labda wanakuwa wanaogopa. Ugonjwa huu unaenezwa kwa njia ya hewa. Kwa njia ya hewa tunazungumza yale majimaji ya mtu ambaye tayari ameathirika akikohoa. Kwa hiyo ndio maana tumependa kuisisitiza kwamba ni lazima mtu anapokohoa aidha atumie kiwiko cha mkono au akohole mbali, kwa sababu kuna distance ambayo tunaizungumza kama Mheshimiwa Waziri alivyosema kwamba utakapokuwa karibu na mtu huyo ambaye ameathirika katika futi 6 au mita 1 ndio una uwezekano kupata ugonjwa huu. Lakini ukiwa uko naye mbali zaidi ya mita 1 tunaizungumzia au futi 6, uwezekano wa kupata ugonjwa huu ni mdogo. Kwa hiyo kwanza tunapenda kutoa hiyo kama ufafanuzi kwamba ugonjwa huu lazima uwe karibu na mtu ambaye tayari ana maambukizi na akakohoa na ukawa karibu naye zaidi ya mita 1. Na ndio maana hauambukizi kwa njia ya hewa. Yaani mimi ninavuta hewa hapa na nyinyi waandishi wa habari mko hapa, hamtaweza kuambukizwa. Labda mimi niwe tayari ninakohoa, kwa sababu ni yale matone matone ya maji ya mtu ambaye tayari ameathirika, aidha kwa kukohoa, na ataweza akakufikia wewe kama uko naye karibu. Au kupiga chafya. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza hii tabia ya Watanzania wengi kukumbatiana, sijui kupeana mikono, tuweze kuipunguza. Na tunapunguza sio tu kwa sababu ya corona, inatusaidia kwa ajili ya magonjwa mengi ya kuambukiza. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza sana kuhusiana na uvaaji wa mask. Na tunapenda kuitolea ufafanuzi moja kwamba mask inavaliwa, na hizi ni tafiti zimeonyesha hivyo, inavaliwa tu na mtu ambaye tayari ana maambukizi. Mtu mwenye maambukizi ndio anavaa ile mask kusudi asimwambukize mwingine, kwa sababu sio rahisi mtu anapokohoa aidha kutumia kiwiko, atatumia labda mkono, atakuwa na majimaji na mara nyingi ataweza kumwambukiza mwenzie. Kwa hiyo yule ambaye ni mgonjwa tu tunasema kwamba ukijisikia una dalili za kukohoa, basi wewe vaa maski yako, nenda kwenye kituo cha karibu cha hospitali. Maski pia zinaweza kuvaliwa kwenye sehemu za msongamano au sehemu zenye watu wengi, lakini kwa sababu tayari serikali imeshapiga hii misongamano, hatutegemei kukuona wewe unavaa maski unapita sehemu ambayo hakuna msongamano na wewe ni mtu ambaye tayari ni mzima. Riski, tunasema riski au athari ya kuvaa maski kwanza ni kubwa, kwa sababu uvaaji wa maski watu wengi bado hawajawahi kuzingatia. Maski hizi zinatakiwa zivaliwe kila baada ya masaa 4 na kuzibadilisha. Usipokuwa na hii tabia ya kubadilisha maski kila baada ya masaa 4 ukakaa nao siku nzima, kwako wewe ni hatari, atakuletea maambukizo mengine zaidi. Kwa hiyo tunashauri basi matumizi haya ya maski Yawe yatatumika kwa usahihi.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni, bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.